Nina wasalimu wapenzi watazamaji na nina matumaini kwamba mupo salama popote mulipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio masaa 24 chini ya 7, yani 24/7. Kituo hichi kinahakikisha kwamba kinakuhabarisha yale ambayo yanaendelea hapa nchini, hata kana kwamba upo nje ya taifa la Kenya, unajihisi kwamba upo nchini Kenya kwa sababu tunakupasha kila ambacho kinaendelea. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea ya kuweza kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Kama haujaweza kufanya hivyo, tafadhali na kuomba uweze kufanya hima ili tuweze kujiunga na tuendelee kugrow kama jamii ya Kenyan Media. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukukumbusha ili kipindi cha kampeni za mwaka 2022, Rais William Ruto aliweza kuwaambia Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amekopa madeni mengi. Alikuwa amekopa madeni mengi na alikuwa amezamisha taifa hili la Kenya kwenye shimo la madeni mengi. Akaweza kuambia Wakenya kwamba taifa la Kenya lilikuwa limebaki tu kidogo liweze kufungiwa milango yake. Akasema kwamba utawala wake hautaweza kukopa, utawala wake hautaweza kumpea mwananchi presha ya madeni. But ladies and gentlemen, kitu cha kushangaza ni kwamba utawala wa Rais William Ruto unafanya kinaya na yale mambo ambayo waliweza kuyasema kinyume, wanayafanya kinyume yale ambayo waliweza kusema. Hii leo tarehe 31 mwezi wa Mei mwaka 2024, date 31st May 2024, habari zimeweza kuwashtua Wakenya hapa nchini. Hizo ambazo unaona hapo ni kwamba Kenya receives 156 billion loan from World Bank. Yaani Kenya imeweza kupata mkopo wa bilioni 156 kutoka Benki Kuu ya Kidunia. Huu ni ule utawala ambao uliweza kusema hawataweza kukopa. Ladies and gentlemen, niruhusu niweze kukueleza kile ambacho madeni haya ama madeni mikopo haya ama mikopo hii itakuja kufanya. Kulingana na World Bank, unajua kipindi ambapo wanapeana pesa huwa wanapeana instructions jinsi ambavyo zitakuja kutumika. Kulingana na World Bank wanasema kwamba baadhi ya mkopo ambao wameweza kumpea Rais William Ruto, mkopo mwingine utaweza kuelekea kwa bajeti ya mwaka 2024-25. Yaani hii bajeti ya 3.9 trillion ambayo President Ruto ameweza kuandaa chini ya utawala wake, kuna pesa ambazo wameweza kukosa almost 720 billion. Kwa hizi 720 billion ambazo wameweza kukosa, World Bank wameweza kuwapea 156 billion kama mkopo ili waweze kuwezesha kuunda bajeti yao ya mwaka 2024-25. On top of that, kwa hii loan ambayo wameweza kuipea Kenya, World Bank imeweza kusema kwamba itakuja kusaidia serikali ya Bwana Ruto katika ajenda yao ya kuweza kupanda miti bilioni 15 hapa nchini katika utawala wao. Yaani ni short, serikali itaweza kutenga baadhi ya pesa fulani ili waweze kununua miti, waweze kupanda miti hapa nchini ambayo Rais Ruto aliweza kusema kwamba anataka kupanda miti bilioni 15 chini ya utawala wake. Kulingana na World Bank, sheria ya tatu, wameweza kusema kwamba hii mikopo ambayo wameweza kumpea Rais Ruto, pesa zingine zitakuja kutumika kuweza kustrengthen shilingi ya Kenya isikuje ku lose value. Ladies and gentlemen, hichi ni kinaya katika utawala wa Rais William Ruto ambaye aliweza kutumia madhabahu ya kanisa Aliweza kusimama pale kanisani na kusema kwamba hataweza kukopa, hataweza kuendeleza mashimo ya mikopo, na badala yake ataweza kutoa taifa la Kenya kwenye shimo la mikopo, mahala ambapo mwenzake Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Lakini chini ya miaka miwili William Ruto ameweza kufanya kinyume kinaya na yale ambayo aliweza kusema kwamba hataweza kukopa.
We have turned the corner. All I assure the country is this, the commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure, including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that. We will look for our taxes, and I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. They are today at 95% of their commitment. Thank you, Madam Acting Commissioner. They are doing a wonderful job in a very difficult terrain where we have experience of people who are not used to paying taxes.
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vituo mbalimbali, kipindi ambapo hii mikopo ambayo Rais Ruto ameweza kupewa ilikuwa inazungumziwa kwenye televisheni mbalimbali na kwenye maredio, Wakenya hawajaweza kufurahishwa na kitendo cha Rais William Ruto kuendelea kukopa. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia baadhi ya maoni ambayo Wakenya waliweza kutoa, ambayo yameweza kuwafanya wao hawajaweza kufurahishwa na kitendo ambacho Rais Ruto anaendelea kukopa zaidi. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi ukapiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Ukishafanya hivyo, utakuwa moja, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Mbili, utakuwa umeweza kutuboost ili tuendelee kugrow. Kipindi ambapo unatusemeza, tuambie ni ambalo ulipo, ladies and gentlemen. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kipindi ambapo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hii mikopo ambayo William Ruto anaendelea kukopa. Number one, Kenyans said that Ruto is overborrowing more than what Uhuru did, and on the other hand, he is overtaxing Kenyans, unlike what he told Kenyans during the campaign period. Yaani wanasema kwamba Bwana Ruto anaendelea kukopa mikopo mingi zaidi, na kipindi ambapo anaendelea kukopa mikopo mingi zaidi, anaendelea kuwanyanyasa Wakenya kwa kuweza kuwawekea taxes kubwa, kinyume na yale ambayo aliweza kuwaambia Wakenya kipindi cha kampeni kwamba ili utawala wake uweze kuendeleza taifa hili la Kenya mbele, moja, hataweza kukopa, na badala yake ataacha kukopa madeni kutoka World Bank, International Monetary Fund, na aweze kuongeza ushuru. Ule ushuru utaweza kumsaidia kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linasonga mbele. Bwana Ruto went up to an extent kuweza kuconvince Wakenya kuambia kwamba hata yule mtoto mwenye hajaweza kuzaliwa yuko na sehemu yake ya mikopo. So Wakenya wanakasirika kwamba Ruto aliweza kuambia hataweza kukopa, badala yake ataweza kuweka taxes. But Ruto anaendelea kuongezea Wakenya pressure ya kuweza kulipa tax na anaendelea kuongezea Wakenya pressure ya kuendelea kukopa madeni.
Hatutakuwa tunatafuta madeni kutoka China na mahali ingine ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa jameni? Si mumesikia katika Kenya yetu kufikia sasa hata mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama hajazaliwa tayari ako na sehemu ya deni ya Kenya. Si mmesikia hiyo story? Na hakuna njia ingine ya kukomesha madeni. Njia ya kukomesha madeni, njia ya kukomesha madeni ni
Kitu cha pili ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya na huu mkopo ambao Rais Ruto ameweza kukopa wa 156 billion from World Bank is that Ruto is overborrowing with no development project seen. Wanasema hivi, ladies and gentlemen, kwa lugha ambayo inaeleweka kwamba Ruto anazidi kukopa mikopo mingi, ameweza kuzidisha kile kiwango ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5. Yeye ni miaka 2 amekuwa mamlakani, but ameweza ku over borrow. But kwa hii mikopo ambayo ameweza kukopa mingi ikilinganishwa na ile mikopo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5, hamna project hata moja ambayo inaonekana. Convince me. Convince me through commenting section if there is any seen project that William Ruto has done since he took over from Uhuru Kenyatta. Convince me. Nipee tu niambie Mr. Eagle 8 hapo umeweza kutudanganya. Uhuru Kenyatta aliweza, yani William Ruto ameweza kufanya hii project. At least Uhuru Kenyatta kwa ile mikopo ambayo alikuwa anakopa tuliweza kuona alijenga SGR. Inaonekana. SGR inaonekana hapa, ladies and gentlemen. Number 2, mabarabara. Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni ndio, lakini akaweza kuundia mabarabara. But William Ruto ameweza ku overtax, ameweza ku overborrow, but hatuoni maendeleo. Sasa between Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anakopa anaundia SGR, anaundia mabarabara, na huyu mwenye anakopa pesa hatuoni penye zinaenda, ni nani ambaye anapaswa kukuwa kiongozi? Nambari 2, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya ni kwamba Ruto is overborrowing more loans, the money that will be misused. Yani nasema kwamba ama wanasema kwamba Wakenya wanasema hivi, Ruto anaendelea kukopa mikopo mingi, pesa ambazo zitakuja kutumika vibaya. Wakaweza kutoa mfano. Angalia ladies and gentlemen, pesa ziliweza kutumika shilingi milioni 200 kukodisha ndege kutoka upande wa United Arab Emirates kuweza kumsafirisha Bwana Ruto kuelekea upande wa wapi? Marekani. Alafu amekuja hapa nchini ameweza kugundua kwamba Wakenya wameweza kukasirika na kitendo ambacho aliweza kukopa, yani aliweza kukodisha ndege ya bei ghali. Ameweza kuwadanganya Wakenya kwamba aliweza kulipiwa ile ndege na marafiki zake. Okay, bye. Basi nimeweza kuona hata seneta wa Narok Ledama Olekina akimwambia kwamba Ruto, unadhani kwamba Wakenya ni wajinga? Okay basi, kama ni marafiki zako waliweza kukulipia ndege ile, wewe utakuja kuwapea nini kama zawadi sasa ya kuwarudishia asante waliweza kukulipia ndege? Wakenya wanasema kwamba hii mikopo mingi ambayo Bwana Ruto anaendelea kukopa itakuja kukua misused. Number 3, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya ni kwamba Ruto is overborrowing more loans for trips. Anaendelea kukopa madeni mengi, madeni ambayo atakuja kutumia kusafiri kuelekea rubaa za kimataifa. Like now, on Sunday, this coming Sunday after tomorrow, Ruto is expected to jet out of the country to Italy for climate change summit. Na unaelewa kwamba kwa huu mkopo ambao aliweza kupewa na World Bank, waliweza kumwambia kwamba ule mkopo utakuja kumsaidia kuweza kupanda miti, na climate summit yenye anaenda ni ya kupanda miti. So Wakenya wanauliza kwamba yani yeye anakukopa aende kujifurahisha kutembea kwenye masuala ya tabia nchi, alafu wao wakuje kulipa madeni. Finally, kitu ambacho tena kimeweza kuwakasirisha Wakenya ni moja, ladies and gentlemen, hata tuendelee kuvitaja vyote tutaweza kumaliza. Wakenya wanasema hivi, Ruto is overborrowing more loans with no job opportunity for Kenyan graduates. Anaendelea kukopa madeni mengi, hamna kitu ambacho kinaitwa ajira kwa vijana ambazo ameweza kuunda. Sasa mbona basi aweze kukopa?
Na badala ya kuweza kuunda ajira, anaendelea kuunda ukosekanaji wa ajira kwa kuweza kuongeza taxes, kwa kuweza kupitisha sheria kali. Kitu hichi kimeweza kunikumbusha kipindi cha kampeni, alikuwa anawaambia wananchi, I think ilikuwa ni Kisii, alikuwa anawaambia wananchi kwamba eti nimeweza kuona vijana ambao wamegraduate wanafanya kazi mtaani, wanashika slasher, wanapiga, wanaslash hivi alafu wanalipa, yani wanalipwa. Sasa ni kitu gani ambacho, ni kitu gani kibaya eti nikikuja kununulia mama mboga wheelbarrow aweze kusukuma, aweze kuunda matunda yake, yani aweze kuuza matunda yake vizuri, kitu ambacho hajaweza kukifanya. Aliweza kuambia kwamba serikali yake ni ya kuwainua watu wa chini kwenda juu, kitu ambacho hajaweza kukifanya.
Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makosa? Kuna makosa? So nawauliza kwa unyenyekevu, wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni, tuwasaidie. Ninaanza kurushiwa maneno, oh, wheelbarrow ni takataka, oh, sijui mkokoteni ni takataka. Sasa mimi nawauliza nyinyi, mimi nawauliza watu wa Kisii, si tuko na mradi wa serikali inaitwa Kazi Mtaani? Si watu magraduate wanachukua panga, wanachukua slasher, wanaenda kukata nyasi? Sasa tofauti ya hiyo Kazi Mtaani na kununulia mama wheelbarrow aweke matunda yake ndiye aweze kuuza, iko wapi tofauti? Hapana. Wajinga wameisha Kenya, marafiki zangu. Hakuna watu wa kudanganya tena. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisii, tutabadilisha mwenendo na muundo wa uchumi wa Kenya. Hatutaendelea kusema tunaweka pesa huko juu ndio ikuje chini, tutaweka pesa hapa chini ili tukisaidia wale wa huko chini, wale wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo.
Wazo lako ni lipi kuhusiana na hii mikopo ambayo rais wetu anazidi kukopa kutoka International Monetary Fund pamoja na World Bank? Na kipindi ambapo anashika kipasa sauti yuko na wananchi kwa ground, anawaambia kwamba mimi Ruto, mkiniona vizuri hivi, si niko na akili, siwezi nikakopa. Mimi Ruto, mimi si mjinga, nitatoa taifa la Kenya ama nimeweza kutoa taifa la Kenya kwenye shimo la mikopo, siwezi nikakopa. Lakini on the other hand, kipindi ambapo ameweza kutoka kwenye ile hafla ya wananchi ambaye anawahutubia na kuweza kuwadanganya, akiingia kwa ofisi yake ni kubisha tu milango ya World Bank pamoja na International Monetary Fund kuendelea kukopa. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Wewe unaona katika taifa letu tuko na kiongozi kweli mwenye anawajali wa Kenya? Kama anawajali wa Kenya, angekuwa anafuata yale ambayo anasema. Akisema kwamba hatutaweza kukopa, ndio hatutaweza kukopa, wacha tuweze kutafuta pesa kutoka kwa taxes. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.